Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu niwapakulie yale ambayo yametendeka. Kuna video ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo inamuhusisha kijana mmoja ambaye ni Gen Z akiwa amezuia magari ambayo yalikuwa yamembeba waziri mmoja hapa nchini. In short, huyu kijana alikataa kabisa kusogea mlolongo wa magari ambao unaandamana na waziri hapa nchini. Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya akazuia hayo magari? Tafadhali tazama kanda hii, ninarejea tuweze kuzungumza kwa kina.
Yaani wazimu. Who do they think they are? Huh? Siondoki, sitoki. Natumia barabara kasi wengine. Fools. Who do you think you are? Jinga sana. Sikuondokei brother. Siondoki. You will wait. Huh? Nadhani wewe ni nani? We all taxpayers here. We all taxpayers. Zima hiyo kitu kubaf.
Karibu tena, nina imani kwamba mumeweza kutazama kanda hiyo kwa undani. Ninaomba tuweze kuichambua alafu tu relate, yani tuangalie na yale ambayo yanaendelea hapa nchini sasa hivi. Kabla ya maandamano ya vijana wa Gen Z wa Kenya tulikuwa tunateswa. By the way, let me tell you, maandamano ya Gen Z yameweza kusaidia mambo mengi. Kule kujionyesha kwingi ambako serikali hii ilikuwa inajionyesha, mara wanapeana sadaka ambayo ni pesa nyingi kabisa ambazo wameweza kupora kutoka kwa serikali, by the way, kumeweza kupungua. So kabla ya maandamano ya vijana wa Gen Z wa Kenya tulikuwa tunateswa na hii serikali moso tukiwa barabarani. Ulikuwa unapata kwamba uko barabarani, maybe unaendesha gari lako ama maybe uko kwenye matatu, kidogo kidogo unasikia gari likilia kutoka nyuma, nyau nyau nyau. Yaani hilo gari linataka kwamba usogee msururu wa magari ambayo yanatoka kutoka nyuma ili wao wapite. Kama hapo nyuma ungekataa kutoka, lile gari likipata muda litaweza kupita mbele, likuje lisimame likukabe, then wakuchukulia hatua. This time round, baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z, upuzi kama huo uliweza kuisha. Mtu ambaye anafaa kukuwa na siren peke yake ni president. Mtu ambaye anafaa kukuwa na siren peke yake ni president. And that's why umeweza kuona huyo kijana alisema kwamba asongi, asongi, wanampigia siren kutoka nyuma kengele, na yeye anaendelea kuongeza gari lake mafuta kwenda mbele. Hakuna kusonga. Ilifika kipindi ambapo wananchi hawaogopi hata mawaziri. Let me tell you the truth. In fact, penye imeweza kufika ni president peke yake anafaa kukuwa na hiyo siren. Cheska ni ya nini kwa mawaziri? Cheska inafaa kukuwa ya president peke yake. Kama sio president, hawa watu wengine wakae na magari mbili peke yake. That is wastage and misuse of Kenyan taxpayers money. Kununulia waziri magari zaidi ya 10 alafu na cheska ya nini? Ya kazi gani? Kutufukuza barabarani? In fact, penye imeweza kufika Wakenya wapangwi. Penye imeweza kufika, kama sio president, ukisikika ukipigishia wananchi makelele, unaweza ukapigwa mawe vibaya sana.
Kile kiburi ambacho kilikuwa kimeenda chini ya maji kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, hicho kiburi kimeweza kurejea tena. Unajua kipindi cha maandamano ya Gen Z, mtu ambaye msururu wake wa magari ungekuwa na chase car peke yake ni president. Lakini wabunge pamoja na mawaziri chase car zilipotea, wakaanza kutembea na magari ambayo hayana familiar number plate. Lakini sasa hivi tena ule upuzi umeweza kurejea. Let me tell you, wakiendelea na huu upuzi wa kupigia watu makelele, watapigwa mawe vibaya sana. Because hebu niambie, umetoka kazini jioni, bosi wako amekuwa akikupigia kelele afisini kwenda hapa, mara sijui file fulani imepotea, mara kuna balance sheet yenye hukuweza kuunda vizuri. Kama wewe ni accountant, kuna pesa ambazo zimeweza kupotea, maybe ziliweza kutumika vibaya kwa ofisi, alafu tena ukuje kupigiwa kelele kwa barabara. Why? Kwani wao ni akina nani? Eh? Why do you think Wakenya wameweza kuamua hawataweza kusikia hizo kelele za mawaziri? Kama ni president peke yake, well and good, but hawa makelele mengine hawataki kusikia. In fact, kelele ambayo wanafaa kutokea kwa barabara wa space iweze kupita ni ambulance peke yake, because ambulance nayo inaeleweka, imebeba mgonjwa mwenye anahitaji matibabu ya haraka. Other than ambulance, au watu wanafaa kupigiwa makelele ama kupigwa mawe vibaya sana, because umetoka kazini umechoka, alafu mtu atake uweke gari lako kando, magari zaidi ya 50 yapite. Yeye ni nani? Sababu ambayo imeweza kufanya Wakenya kusema kwamba kuanzia sasa hivi hawaende kusikia kelele za mawaziri na wao wapange laini kama jinsi ambavyo sisi tunapanga foleni barabarani tukipita, maybe tumeweza kupatwa na jam. Number one, hawa mawaziri ambao wako mamlakani hatuoni mabadiliko yao. Wako afisini kupokea pesa, hatuoni mabadiliko. Unanielewa? They are incompetent. Tungekuwa tumeona tu mabadiliko kwa kila wizara. Number two, hauwezi ukapigia wananchi makelele nyang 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 na jeskas kipindi ambapo wengine hawana kazi. Wakenya wangekuwa na kazi afadhali basi mngewapigia makelele, lakini sasa Wakenya hawana kazi, wewe unataka upigie wananchi kelele, utokewa kwa barabara upite na hakuna kitu ambacho unaenda kufanya kwa ofisi. Number 3, it's because of high taxation. Ushuru ambao wanaongezea wananchi kila saa kila saa, ushuru ambao serikali hii inaongeza imeweza kufanya Wakenya kutojali kabisa, hawataki kusikia chochote kuhusiana na hii serikali. In fact, wanaomba kwamba 2027 iweze kufika haraka wapige kura. Number 5, it is because of corruption. Ufisadi umeweza kujaa kwa hii serikali, na ufisadi mwingi ambao umeweza kujaa kwa hii serikali unafanywa na mawaziri. Unakuta kwamba waziri anaingia afisini miaka miwili peke yake ameweza kuunda milioni 150. Kwani kwa hii serikali mtu akiingia anachimba pesa? So mwananchi anasema hivi, yaani nitokee mtu kwa barabara apite aende kuiba. So lazima tukue, kama ni kwa barabara sote tukue tungojee jamu ishe, isipokuwa tu gari ambayo imeweza kumbeba mgonjwa ambaye ni ambulance pamoja na gari ambayo maybe ni msafara wake rais. But mawaziri wakae chini na sisi bwana. Yes bwana, wasituletee. Sasa wanakimbia kwenda kwa ofisini na hakuna kazi ambayo tunaona. Kazi gani ambayo tunaona kama vijana wa Gen Z wakijaribu kuandamana wanapigwa risasi wanafariki? Furthermore, kipindi ambapo wameuawa unapata kwamba hao mawaziri ndio wanapongeza maafisa wa polisi kwa kuweza kufanya kazi nzuri.
Unapata kwamba tena maafisa wa polisi wanapongeza, yani mawaziri wanapongeza maafisa wa polisi kwa kuweza kuwatwanga vijana wa Gen Z. Sasa unapongeza maafisa wa polisi kwa kuweza kuwatwanga vijana wa Gen Z kipindi ambapo wanatetea taifa lao. Alafu unataka huyo Gen Z akutokea barabarani kipindi ambapo nasafiri? Haitawezekana. Namba ya mwisho, it is because of misuse and mismanagement of Kenya's taxpayers money. Uko kwa barabara na waziri anapita na magari zaidi ya 50. Sasa kama waziri anapita na more than 50 cars, president apite na ngapi? At most waziri anafaa kukuwa na magari mawili, maybe Cheska na yake. Magari mengi hata sioni haja yake. Na furthermore akifika afisini hatuoni kazi yao. What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. Please remember to subscribe.